Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 16, kipindi cha kawaida cha mwaka, mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Masomo ya leo, somo la kwanza ni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 15. Na somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 20 hadi 28. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mama yao wana wa Zebedayo alimwendea Yesu pamoja na wanawe, akamsujudia na kumuomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo Mama Kanisa anatuhaisha kwa maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume kwa njia ya tafakari ya neno la Mungu tulilotoka kulisikia hivi punde. Kwa hakika ilikuwa fursa maridhawa, nafasi adhimu kujiongea mbele kabisa ya Yesu, tena ana kwa ana, kwani maudhui ya utume wake Yesu yalijumuisha watu wengi waliokuwa wakimzingira, waliokuwa wakimfuata kwa sababu mbalimbali. Hivyo kuweza kumfikia na kuzungumza naye haikuwa rahisi kwa mama yao wana wa Zebedayo, ambaye alifika hadi mbele ya Yesu akiwa na wanaye, akamwangukia Yesu na kumuomba neno. Jambo hili lilionekana jepesi ikizingatiwa mama wa wana wa Zebedayo alikuwa ndugu wa Maria mama wa Yesu. Swali la Yesu, wataka nini, linaonyesha dhahiri matakwa ya binadamu si matakwa ya Mungu. Mapenzi na matamanio yetu si yake Mungu. Ni swali linalotia faraja, lakini zaidi kufungua moyo juu ya kupokea matamanio halisi na ya kweli, yaani mapenzi ya Mungu. Matamanio yetu huleta upofu wa kushindwa kuyatambua mapenzi na mpango wake Mungu. Licha ya hali hii, bado uwezo wa kuyapokea mapenzi ya Mungu hauondoki. Hiko ndicho anachokitaka Kristo, kuweza kukinywea kikombe, kikombe ambacho atakinywea yeye mwenyewe. Wapendwa, kama ambavyo Yakobo na nduguye Yohane walimwendea Yesu na wakakiri wazi kuwa na uwezo wa kukinywea kikombe, sisi Wakristo wa leo pia katika matukio matakatifu tunapata wasaa adhimu na fursa ya kukutana na Bwana.
Je, tunataka nini mbele zake? Tunayoyataka yanatoka kwake au yanatoka kwetu? Matamanio yetu ni ya ufalme wa duniani au ufalme wa mbinguni? Yanayotoka kwake ni kukinywea kikombe. Uwezo huo tunao na Bwana ameridhia tukinywee kikombe, kikombe cha uzima, cha wokovu, cha mateso, kikombe cha utakaso, kikombe cha mapenzi yake Mungu. Katika maisha yetu ya ufuasi kama Wakristo, tunakinywea kikombe na kukishiriki kikombe cha Bwana kwa njia ya maisha ya masakramenti na maisha wazi ya ushuhuda, bila kusahau maisha ya fadhila, maisha ya kila siku. Maisha haya ya ufuasi ni maisha na matayarisho ya kuurithi ufalme wa mbinguni, maisha ya uzima wa milele. Ni wito wa kanisa kwetu, kwa mfano wa maisha ya Mtume Yakobo aliyokipokea kikombe akakinywea kwa utimilifu wa maisha yake hadi kuufia imani ya kweli. Maisha haya hayakosi maana kama ionekanavyo mbele ya maisha ya malimwengu, bali ni maisha yenye maana sasa na hata atakapokuja Bwana kwa mara ya pili. Kamwe tusiogope na tusife moyo kumjongea Bwana, kukipokea kikombe, kukishiriki kikombe na kudumu katika kuyatenda mapenzi yake Bwana. Yeye atatupatia nguvu katika Roho wake na kutukamilisha katika ufalme wake, ufalme wa mbinguni. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri John Melita wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!